The Tip with Jerryson 24.
Karibu sana msikilizaji na mtazamaji kupitia Jerryson 24, moja kati ya sehemu ambao unafahamu vitu vingi kabisa, na shukran sana kwa washikaji zangu ambao wanaendelea kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Shukran sana. Usisahau pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kuhabarika na taarifa hizi. Leo tuko China, tunampata mwanamke mmoja ambaye anaitwa Xiao Yun. Mnamo mwaka 2015, Xiao Yun, mwanamke wa China aliyetoweka katika mji wa mashariki mwa Uchina wa Hengdian kwa miaka 10, aligunduliwa huko Guangzhou, takriban maili 100 kutoka alikokulia. Xiao Yun ambaye jina lake hili ni bandia aliloligushi, ambaye alitoroka nyumbani kufuatia mabishano na mama yake akiwa na umri wa miaka 14. Baada ya muda mrefu kudhaniwa kuwa amekufa, mwanamke huyo ambaye ni shabiki wa mchezo maarufu wa video nchini China wa Crossfire alisema kuwa alikuwa akiishi katika mikahawa hiyo mitandao, yaani cafeteria, akioga, kula na kunywa kwenye hiyo mikahawa huku akitengeneza pesa kupitia mchezo huo kwa kugushi kitambulisho. Crossfire ni mchezo wa mbinu mtandaoni wa ufyatuaji risasi wa mtu wa kwanza uliotengenezwa na Smilegate Entertainment kwa ajili ya Microsoft Windows. Mchezo huu ulianza kwa mara ya kwanza nchini Korea Kusini mnamo Mei 3, 2007. Kwa sababu ya umaarufu wake barani Asia, hasa Uchina na Korea Kusini, imekuwa mojawapo ya michezo ya video inayocheza zaidi ulimwenguni kwa idadi kubwa ya wachezaji, ikiwa na jumla ya watumiaji bilioni 1 katika nchi 80 ulimwenguni kote. Uchina ndiyo nchi pekee ulimwenguni kote yenye idadi kubwa ya wachezaji wa mchezo huo wa Crossfire, ambapo mchezaji hupata fedha akicheza na kuwa mshindi. Polisi walimpata binti huyo akiwa na umri wa miaka 24 akitumia kitambulisho bandia kwenye mkahawa wa internet huko Guangzhou. Wakati wa kuhojiwa, alikiri kwamba alikuwa ametoroka nyumbani mwongo mmoja uliopita. Polisi walimtoza fine ya yuan 1000 kwa kutumia kitambulisho bandia. Aliwaambia polisi kwamba alipata pesa nyingi kutokana na kuwafundisha wengine jinsi ya kushinda na kuwafundisha kuwa wachezaji bora. Pia wakati mwingine alitegemea michango kutoka kwa marafiki zake na alifanya kazi ya ukeshia katika maduka hayo hayo ya mikahawa. Alipohojiwa sababu ya yeye kutoroka nyumbani, alisema kuwa alitoroka kwa sababu wakati huo alijaribu kumwomba babake fedha, lakini wazazi wake hawakumpatia, wakisema lazima alikuwa anadanganya. Kwa hiyo aliamua kutoroka kabisa. Wazazi wake walidhani Xiao Yun alikuwa amekufa kwa muda mrefu, hata walikuwa wameondoa jina lake kwenye usajili wa kaya katika kituo cha polisi cha eneo hilo. Mama yake ambaye hakubadilisha nambari yake ya simu kwa miaka 10 aliamini kuwa ikiwa tu binti yake alikuwa hai na alitaka kupiga simu kurudi nyumbani iwe rahisi. Mama huyo alikiri kwenye tukio hilo ambalo limfanya aondoke nyumbani binti huyo kwa kumkemea kwa hasira na kuchukizwa kuamua kuondoka. Lakini miaka 10 baada ya kumpata amesema hatomkemea tena kwa sababu amekuwa mtu mzima. Ingawa Xiao Yun mwanzoni alikataa kukutana na wazazi wake hata baada ya polisi kufichua utambulisho wake, hatimaye alikubali kufanya hivyo na kurudi nyumbani. Na ikumbuke pia mnamo mwaka 2008 Uchina ilikuwa taifa la kwanza duniani kuainisha uraibu wa mtandao kama ugonjwa wa kiafya, ikidai wakati huo karibu theluthi moja ya vijana wa nchi hiyo walikuwa waraibu wa mtandao. Mpate binti huyo Xiao Yun ambaye alitoroka nyumbani kwa miaka 10. Na niambie hapa Tanzania ni mtandao upi au video game ipi ambao watoto wetu hupendelea zaidi kucheza?
The Tip with Jerryson 24.